Huyu bibi yangu ni kama nimeanza kuona ako na mienendo mbaya na namshuku na baba yangu. Kaona kuna beshte yangu hapo alikuwa amepost kwa status zake picha ya bibi yangu na baba yangu, akaweka kwa status na kuna caption alikuwa ameandika pale chini. Just imagine, babangu mzazi amepigwa picha na bibi yangu. Hiyo picha alikuwa amepiga, bibi yangu alikuwa amevaa dress fupi kabisa, ilikuwa imefika hapa, na babangu alikuwa amemshika kwa mabega. Alafu hiyo na hapo kwa meza unaonekana kuna vileo zilikuwa pale.
Hii ilikuwa status uli swipe uka nini?
Eh, niliswipe. Eh.
Sasa huyu ndo ni yeye ndo alikuwa ameweka hii caption.
Eh, yeye ndiye alikuwa ameweka hiyo caption.
Nisome.
Unaweza soma tu.
Ati tafuta pesa ama uwekewe vizuri na mke wa, na baba yako.
Just imagine.
Eh.
Just imagine. Ati tafuta pesa ama uwekewe vizuri na baba yako.
Okay, kwa dada hatukuwahi lala na yeye siku hata moja. Tangu alini text.
Alikutext kama ashaenda?
Eh, kaa ashaenda. Sasa tangu hapo nikajaribu kupiga hiyo namba.
Akakutext akakwambia nini?
Akaniambia mimba niko nayo haikuwa ya mtu mwingine, ilikuwa ya bwanako. Juu venye alifanya pia mimi ikunifurahisha. Sasa ikabidi pia mimi nifanye the same na baba yake. Okay, nasema nataka kukujia watoto.
Eh, mimi nilikwambia mambo yako sitaki. Si uliona kuna kitu kuweka na kuprovidia nayo kama kunichiti na baba yangu mzazi. Si hivyo ndivyo uliamua kufanya?
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J UDR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. It has been a wonderful day and we appreciate God that ametugrant another wonderful and beautiful week. So, sitaki niongee vitu mingi, lakini kabla sijaongea sana nataka niwakaribishe wote ambao mnani reach out, mnataka mashamba. There's so many mashambas and those who wants rentals. Kuna rentals ziko Kileleshwa, kuna rentals ziko West, Kahawa West, kuna rentals ziko almost everywhere. Just reach me out. Whether umetoka mbali, you want something like servant, not servant quarter, what do we call these houses, eh? Not bungalows, these are B&Bs. Tafadhali, just reach me out. I'll direct you for the beautiful and the best B&B apartments here in our country Kenya. Anyway, sitaki niongee vitu mingi, nataka nikaribishe our client of today, na ametulia sana, amekuwa anakaa mnyonge sana, sijui ni nini kimemnyonga, lakini karibu sana madam, feel at home. Karibu, niambie form ni gani. Tuliachana in a very funny way, nafikiri. Sasa niweke hii off. Tuliachana in a very funny way to a point sikujua kitu ilikutokea. Tafadhali unaweza akatuelezea how have you been kwanza, wewe mwenyewe umeendelea namna gani?
Yes, siendelei poa vile.
Yeah.
But nang'ang'ana tu.
Otherwise, na watoto wako aje?
Wako poa, office. Siko na off now.
Uko na wako now.
Yeah.
Okay. You said you wanted to talk. You said you have something in your mind yenye inakusumbua sana and you'd like to share your story. Tulisikiza story on one side. That's what you said wakati ulinipigia simu. And mimi kama 2K ama mimi kama Director J huwa sinanga, I don't lie on one side. So I like sharing it equally. May you please proceed?
Okay, kuna kitu inanisumbua. Imekuwa ikinisumbua kwa siku kadhaa tangu tuachane. Ika happen mwanangu alikuwa na kelele, kavurugana, tumekuwa naye for 6 years. So issue ilikuja ni mimi na baba yake. So tangu hiyo issue ikaanza, akaanza makasiriko, ikakuja hivyo, ikafika hadi mahali kuna vita, tunapigana. Kamwambia kwanza atulie. Juu hii issue ilikuja, kuna time nilikuwa natoka chama. After nimetoka chama, babake akanipigia. Kunipigia akaniuliza, Kaa naweza nipeleka mahali, nikamwambia sawa.
You can continue. Nasikia kuna kelele hapa, naweza kuishi kidogo.
Okay, after kuni vuruga ni nini, mi ikabidi tu nimetoka.
Yeah. Huh?
Nikaenda tukapatana na babake, akaniambia leo nataka nikubuyie lunch. Nikamwambia sawa.
So, first of all, before uendelee, ningetaka kukuuliza swali.
Okay.
Do you think whatever you were doing ama whatever was happening in that club was right according to you?
Okay, sikatai, najua si right
So you knew you were doing something wrong.
wrong, yeah, but mi ni mzima, najua kenye nafanya.
Mm.
Eh.
So, okay.
Ndo maana nilitoka na kuna reason nilienda kumeet na babake.
Mm.
Okay, tukaketi, tukakula, kanibuyia drink.
The moment I sanitized your phone, I find it, and you find that you were, I don't know whether I was cheating ama nini, but it was, yes, it was cheating.
Eh.
Let me just be open to you because you were cheating with him, right?
Sidhani kucheat hapana. Siwezi cheat na mzae wake.
No, ulikuwa umemwita my cute mzai.
Okay, like naweza muita hivyo kaa father in law. Eh. So ndo maana aliniambia nipeleke mahali, tuketi chini tukule. Nikamwambia sawa, tukaenda.
Mm.
Sasa tumeenda, tumetulia tulia. Bwana akakuja, akaanza vurugu. Nikamuuliza, "We, unafanya nini hapa?" Kaanza vurugu, nini unafanya na babangu? Hii ndo kazi umeniambia umetoka chama. Kamwambia nimetoka chama, akanipigia.
Mm.
Nikakuja. So hakuna kitu inaendelea. In fact umepata tumekaa chini tunakula.
Me on that point, kwa sababu I was there and I saw what I saw, I don't want you to explain to me what I saw. So tell me what I didn't hear from you. That is what you said on phone. Ulisema there is a story behind what you did.
Eh.
And I gave you a chance to come here and explain yourself, not because pia wewe nikusikize, kwa sababu you said pia wewe unapitia a lot. Please, you can proceed.
Okay, kitu iko hapa ni kuhusu yeye na sister yangu. Hatujakuwa poa kwa familia yetu.
Okay, sister yako anatokea wapi kwa hii story?
Okay, ilifanya like nikampigia simu after amemaliza chuo. Nikamwambia fanya aje, badala ya kukaa home, kuja tukae huku na wewe, tujue nini next. Okay, akakuja. Tumetulia tu vizuri. Sikuwahi jua kuna kitu inaendelea kati ya wao wawili. Sikuwahi hata siku moja. So mi sister yangu ametulia, kila mtu anajifanya ako sawa. Na nikakuja kugundua siku moja. Sister yangu nikamuuliza, we kaa sister yangu, nataka kukuongelesha. Kamuuliza kuna kitu inaendelea? Kaniambia hapana. Nikanyamaza. After nimenyamaza, kama akaanza tu funny funny things, kamuuliza like uko sawa? Ananiambia yeye ako sawa. But sikuwahi jua like kuna kitu inaendelea kati yeye na bwanangu. Sikuwahi jua. Okay, tukakaakaa. Bwana akaanza madharau ndogo ndogo. Namuuliza nini mbaya, hataki kuniambia.
That is kati ya nani na nani?
Kati ya sistangu na bwana.
Bwana yako.
Eh.
So your sister came to your house kukaa na nyinyi na wewe ndio ulimuita.
Eh. Eh, mi ndo nilimuita.
Then they started having an affair together.
Eh, but sikuwahi jua, but nikakuja tu kunotice polepole.
So how, okay, no, so how does that one connect with whatever you are talking of?
Juu hiyo kitu after nimejua ilinihit sana.
So you decided to do revenge to go and sleep with his dad.
But, okay, kwa dada hatukuwahi lala na yeye siku hata moja.
So what were you doing exactly na yeye kwa club? In a polite way.
Okay, ilikuwa okay, na okay, sawa.
Aliniita kaa nani? Kaa bibi ya mtoto wake. Akaniambia fanya aje, tatu kupeleka. Hivyo peke yake.
Was that the first date you na mzai mlikuwa?
Okay, tumekuwa tukiongea kwa simu.
No, your husband before I met you in club pale alinishow several pictures zako na mzee so that you were captured in a different occasions. Mkiwa kwanza, the other one was more, ulikuwa umevaa vibaya even more than whatever we met there. So I would like kabisa nikuwe on your side na nikusikize vizuri, but mimi sipendi uongo. Just be real.
Okay.
Yeah. So what is happening with you right now? Because I don't get it. How comes story ya babako na not baba yako, bwana yako na your sister, hiyo inatokea wapi?
Hiyo inatokea after ametupata na babake. After ametupata na babake, hapo ndo shida ilianza kidogo kidogo, kavurugana. Like nikamwambia kwanza tulia, tujue venye tutasolve.
So let me ask you this, eh? Because hata mimi sikuelewi na not unless umechanganyikiwa ama uko na nini on your side. Mimi sitaki nikujudge. First of all, will you agree with me mulikosana na your husband? Was it because of your sister ama it was because of wewe kupata wewe na mzae?
Okay, hii ilikuwa juu ya sister yangu.
Okay, ebu mi sijakuget hiyo story ya sister yako vizuri. Ebu tuambie kwa sababu mi I get it in my feeling ni kama unadanganya ama sijakuelewa kusema kweli. Please make me understand, please.
Okay. Sister yangu after nimemleta, nikajaribu kumuuliza uliza
Okay, ulimleta afanye nini kwako? Kwanza, first of all.
akae juu after amemaliza shule ndo nilimleta.
Alikuwa hana job. Alikuwa hana job.
Nikamwambia kuja akae kwangu.
How old was your sister by then?
Alikuwa let's say alikuwa 18.
18. So you brought your 18-year-old sister in your house to do what? Just kumuile kama tu mtu wako, si ndio? Kama tu like a relative, right? Aha.
Nikamwambia tulie tulie before tujue ni aje, kaa tutatafuta job akuwa naenda. Okay, nikamleta kidogo kidogo akaanza kuniambia feel poa. Nikajaribu kumuuliza, anakaa ni kaa anaficha ficha. But sikutaka kushindania sana, nikaachana na yeye. Sasa bwana wangu akaanza kureact. Nikaa ako na ubaya na mimi, hadi nashindwa nini mbaya. Aniongelesha nikaa mtu hanitaki kwa hiyo nyumba. Nikamuuliza nini mbaya, hataki kuongea. Basi sasa sister yangu like tumetulia tulia tu hivi. Nikaona kuna mimba. Nikataka kujua ni ya nani. Juu amekuwa tu ako home, anatoka nje but sijui kaa ni ya bwana ama ni ya nani, sikutaka kujua sana. Nikajaribu kumuuliza, hakuwahi kuniambia. After tumevurugana na bwana, nikaamua nimwambie like, wewe fanya aje, wacha nione venye kutakuwa. Nione kama nitasolve hii issue yetu ndo tukue still tuko poa. Sana pretend ile niko fine. Akaniambia sawa. All of a sudden akaenda. Hakuniambia alienda. Akakaa mwaka hajanipigia. Namba yenye alikuwa anatumia nikajaribu kupiga iko off. But okay, after ameenda like nikajaribu
So sister yako alienda.
alienda but sikujua kwenye alienda.
Okay, ni nini ilifanya aende? Mimi sija understand kusema kweli.
Okay, kitu ilifanya aende ni Bwanangu after tumevurugana. Ndo kaenda yeye.
Mlivurugania nini? So uliwapata wakihave an affair together ama wali have it together? How did you get to know walikuwa pamoja?
Sistangu alinitext.
Alikutext kama ashaenda?
Kashaenda. Sasa tangu hapo nikajaribu kupiga hiyo namba.
Akakutext akakwambia nini?
Akaniambia mimba niko nayo haikuwa ya mtu mwingine, ilikuwa ya bwanako. Okay, nikajaribu kumuuliza aje. So ile time sikuwa, mbona alikuwa anarudi? Mbona alikuwa anarudi? Okay, anarudi, nikajaribu kumuuliza aje, like nawapata aje? Okay, sijui wapata but how? Kaniambia venye kulienda, ulikuwa unaenda job, anarudi kwa nyumba, anza kunichokoza nini nini. Tangu hiyo siku hiyo namba ikaenda off. Nikajaribu kupiga haingii. Saa
So your sister went missing, ama? That is what you're trying to say.
alienda missing.
So the moral of the story unamaanisha you are doing or whatever you're doing with his dad, maybe you are trying to get the revenge.
Juu venye alifanya pia mimi haikunifurahisha. Sasa ikabidi pia mimi nifanye the same na baba yake.
So what do you want exactly kuja hapa?
Okay, sahii kitu nataka ni tumpigie akuje hapa. Juu
Ndio kuja hapo mwambie maybe I was dating your dad because you dated my sister. Ama
like kwanza niambie like sister yangu blood sister ako sijui. Mara ya mwisho kunitext namba nijaribu kupiga iko off.
so
Sasa hadi nataka nijue sahii ako.
okay, after
Maybe kama wewe uongea aniambie.
kukwambia sio kona ball, what happened? Alijifungua ama alipotea tena hivyo?
Okay, saa alienda na ball. Sasa sijui kama alijifungua ama nini. Sasa sijui kitu inamhappenia sahii. I don't know.
What about home? Mom alisema aje?
Mom pia yeye alimwonanga tu hiyo day akienda but hakumuuliza maswali sana.
So why don't you call him with your phone? Nimekuuliza, why don't you call him with your phone?
Okay. Tunaweza jaribu kumpigia.
So, do you have your phone?
Niko nayo.
Unaweza mjaribu kumpigia naye?
Sidhani juu aliniblock kila mahali, nikipiga iko busy. Kila time busy busy.
Because mimi sitaki nikuwe cause of nyinyi kugombana ama nikuwe niweke katikati yenu mimi. What I really want is sitaki jina yangu ichafuliwe bure.
Okay, nilikuwa nataka tumpigie akuje hapa. Awaambie yenye aliwaambia mwonekane kitu the same juu inaniuma sana.
Habari yako kiongozi?
Poa sana director.
Naendelea aje?
Endelea vizuri.
Nimesikia kwamba ulichukua watoto na ukatoka na wao. Watoto wako namna gani?
Hello, mimi niko salama labda wewe.
Nzuri, nimesikia ulienda na watoto wako, watoto wako salama?
Na mimi nilienda na watoto, watoto wako salama. Hiyo mambo ya hiyo madamu sitaki.
Eh.
Kama ameamua kufanya hivyo, ameamua kufanya ni sawa, mimi niko sawa.
Kwa sababu ya mimi ni director na mimi napenda kuongea ukweli.
Eh, eh,
Naomba tu kwa sababu yeye mwenyewe amejileta hapa kwa ofisi yangu, amesema kuna kitu anataka kukuambia.
eh, eh.
Tafadhali zungumza na yeye, ndio huyo.
Okay.
Hello.
Hello.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia.
Hello.
Nilikuwa nataka kukuambia.
Eh,
Okay, nilikuwa nataka nikujie watoto.
hello.
Okay, nasema nataka kukujia watoto.
Eh. Mimi nilikwambia mambo yako sitaki. Si uliona kuna kitu kuweka na kuprovidia nayo kama kunichiti na baba yangu mzazi. Si hivyo ndivyo uliamua kufanya?
Ah, kitu mimi nataka ni watoto, si kitu ingine.
Sasa sikiza, sikiza, na usisikize, usiniulize stori za watoto. Watoto niko nao na nitawalea. Wewe endelea na huyo mzazi umeamua kuenda na yeye. Na usiniambie na mahali umeenda kutafuta usaidizi usiniambie. Watoto nitawalea.
Okay. What? Okay,
Ulikuwa unaniambia nini nini? Mimi ni kwa ukweli, hiyo wakati wote ulikuwa unanichiti na baba yangu mzazi, na nikakuuliza ukaanza kukana.
nilikuwa tu
Sasa si unaona nilichekeza. Nilisanitize simu yako na nikajua ukweli. Sasa hivi unaniambia nini?
like, unaweza manage ukuje hapa ama unaweza manage ukuje hapa sahi.
Eh? Akinifanya nini?
Ukuje hapa kwenye niko sahi.
Nikuja hapa kufanya nini? Si nilisema kazi yako sitaki na nilimalizana na wewe. Au kusikia vile nilikwambia? Ulisikia?
Okay, kitu tu nataka ni watoto.
Watoto wa nani? Watoto wa nani?
Si watoto wangu.
Ukienda raha na babangu, huko unajua kuna watoto, uulize nini?
Okay. Na niulize, nini ilikuwa inaendelea kati yako na sister yangu?
Sasa sister yako alikuwa kwa nyumba, nikakwambia huwa ananitumia messages na nikakwambia umfukuze arudi kwao, na ulifanya hivyo. Kama nilikuwa na nia ya kukaa na sister yako, si ningekuambia?
Okay, sahi sijui.
Ningekuambia.
Okay, sahi sijui kwenye yako.
Ah, hujui kwenye yako hiyo shinda yako na yeye, mimi sijui, na hakuna kitu nilifanya na sister yako. Sasa hiyo bora alikuwa unasema ni yangu na si yangu.
Kuna message alinitumia.
Message ya nini?
Aliniambia ako na mimba yako.
Mtoto wangu
Eh, mtoto wako.
nilimzia ama alitoka wapi?
Sasa mimi sijui kwenye alienda, hata
Eh?
hiyo kitu inaniuma like sister yangu.
Inakuuma kwa nini? Si nilikwambia stori za sister yako vile alikuwa na behave kwa nyumba, nikakwambia umpeleke kwenu na ulimpeleka. Sasa hizo stori zingine unaniuliza ni zipi?
Sasa mimi nitajua aje sasa nini ilikuwa inaendelea juu ameniambia ulikuwa anatoka naenda job na wewe unarudi.
Mimi hakuna kitu nilifanya na sister yako mimi, na hiyo bora kuna mimi haikuwa yangu. Sasa ndio ulikuwa unafikiria tu nakaa na sister yako kama leo ni chiti na baba yake. Na hiyo ndio ulikuwa umeamua.
Okay, fanya aje, nitakujia watoto hivyo tu.
Hakuna watoto, watoto nitawalea, niko na mali ya kutosha ya kulea watoto. Sasa usinisumbue, enda ukaolea na wazee ndio nao wanaweza kukusaidia, mimi siwezi kukusaidia. Umesikia?
Mzee,
Eh,
kwa sababu nasikia uko mbali sana, unaweza kafika hapa labda tuongee.
mimi kwa sasa niko mbali, siwezi patikana, nije hadi hapo.
Okay.
Eh,
Kwa sababu uko na inaonekana ni kama uko busy na mimi sita kulazimisha.
eh,
Ukiweza pata nafasi basi utaweza nipigia simu uniambie.
ni sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Okay. Amekataa kukuja, si ndio? Kitu tu nataka ni babake aitwe hapa.
Babake.
Eh.
Hapa babake tena anakuja kufanya nini hapa?
Okay, nataka tu akuje hapa. Maybe anaweza jua kwenye wako. Niende tu watoto.
Okay, me personally kitu naweza kwa advice, you see me kitu imekuingia mentally and maybe The best thing you can do right now is not to quarrel or to fight. Maybe you go and see doctor. Maybe unaweza kuwa uko na maradhi fulani, kwa sababu the way you're contradicting yourself, I don't even understand you on my side. And if I don't understand you, maybe I might look rude, but at least I want to tell you the truth because sitaki hii kitu iku hurt, maybe ikuumize, maybe hii kitu ikuwe ni mbaya. So
Kitu tu nataka babake aitwe hapa sahi sahi.
the only thing, maybe if you are going to talk with Mzai, because Mzai mimi na yeye tuelewani. So kama utaongea na yeye mwelewani, mkuje, well and good, mimi sina shida. I'll give you my ears, nitawasikiza, and my eyes nitawaangalia. Sawa? Me on my side sina shida.
Sawa.
You can call him with your own phone. Maybe I know very well huyo hawezi kuwa amekublock. Tafadhali. Else niko na client mwingine hapa. Ikiwa poa nitakusikiliza. Sawa?
Unaweza mpigia simu?
Utampigia wewe. Kama utampigia ni sawa. Haina shida.
Sawa.
Thank you very much, my people. I do appreciate for your time and everything. May God bless you wherever you are. Kama ni usiku, lala salama. Kama ni mchana, shinda salama. Asante.